Friends, karibu tena kwenye channel yangu, na leo naenda kuonyesha steaming ya aloe vera, yai pamoja na asali. Hii steaming ni rahisi kwa sababu kila kitu kinapatikana kwa urahisi, na kama mnavyoona nitatumia ute wa aloe vera. Unavyoona hapo, nitatumia yai, sitatumia kiini peke yake kwa sababu hata ule ute wa yai pia una faida zake kwenye nywele, especially kwa sababu pia ninaosha. Nimeblend, nikimaliza kublend ndo nitachanganya na asali, na faida kubwa ya asali pia ni kutoa harufu ya yai, kwa sababu ile harufu ya yai kwenye nywele sio nzuri na unaweza ukashangaa ukaosha ukabaki nayo. Kwa hiyo nimetumia asali pamoja na faida nyingine ambazo nitaelezea, lakini faida mojawapo ni kutoa hiyo harufu. Nitafumua nywele zangu, nilikuwa nimesuka tu mistari yangu mitano. Nitafumua hizo nywele kama unavyoona tayari ni kavu kabisa. Hizi nywele sitazichana, nitatumia spray ya maji ya kawaida, maji ambayo sijachanganya na chochote kile, na pia nitatumia mafuta ya nazi. Kwa hiyo nitachanganya tu na mikono yangu, nitaziachanisha sehemu ambazo zimejifunga funga na mikono yangu, tayari kabisa kwa kuosha. Na nikishachanganya na mafuta ya nazi nitakaa kwa muda fulani, nitavaa kofia, sitaonyesha hapa kwenye video, lakini hii kitu inasaidia vitu vingi sana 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 sana. Kimojawapo ni ukiweka mafuta ya nazi kabla ya kuosha nywele, inasaidia kama shampoo ina sulfur au shampoo ina kakamaza nywele, haitafanikiwa kukakamaza nywele zako. Kwa hiyo nitaspray kichwa kizima, nitatenga mabutu yangu kadhaa ili saa ya kuosha nisipate shida. Nywele natural zinakuwa ni nyingi, tofauti na nywele yenye dawa, kwa lazima utenge. Kama una nywele chache unaweza ukatenga hata mabutu matatu. Nywele zangu mimi ni nyingi kidogo, ni nyepesi lakini ni nyingi kidogo. Kwa hiyo nimetenga mabutu mengi mengi ambayo naweza nikayamudu saa ya kuosha, na hata sasa hivi ambao ninapaka mafuta ya nazi na kuachanisha hizo nywele. Kwa hiyo sijazichana kabisa. Mafuta ya nazi ninayotumia ni mafuta ya kawaida ya parachuti. Kwa hiyo ninapaka kuanzia chini kwenye ngozi kurudi juu ili kuprotect nywele yangu kutokana na madhara ambayo naweza nikapata kwenye shampoo, lakini pia kuweka unyevu hata nikiosha. Baada ya kuosha sitakuwa na nywele kavu. Nywele zimeshikana na ziachanisha, na kwa sababu nimetumia spray ya maji na mafuta haziwi ngumu, zinakuwa tu laini.
So you don't harm your baby.
Nitazitwisti kidogo kidogo hivyo hivyo, sitazitwisti sana kwa sababu ni baada tu ya dakika kama 20 hivi nitaenda kuziosha, tayari kabisa kwa kuweka steaming.
Do you want some sugar water? I
Endelea na hatua ile ile, kichwa kizima tayari hapo nakaribia kabisa kumaliza.
Cute and athletic, you'd have women lining up for you.
Na hautakiwi kutumia nguvu sana, unaachanisha taratibu ili nywele zisikatike. Kwa mara ya kwanza nimefanya hivi bila kuchana nywele, nimeshangaa, nimeosha, nimemaliza, nywele zilizokatika ni chache kweli kweli. Kwa hii namna ya kuachanisha nywele kwa kutumia vidole na mafuta na Spray ya maji na kuspray maji kwenye nywele naona kama vile inasaidia. Kama nitafanya hivi kwa mwendelezo wangu wote, kila ninapofanya steaming nahisi nywele yangu itakuwa haikatiki sana. Nywele yangu ilikuwa na dawa nikaibadilisha, na ndio maana unaona kidogo chini ipo weak, mwishoni huko kwenye mikia bado kuna vile vimizizi vichache vichache vya dawa. Oh, sasa hivi nimemaliza tayari kabisa kwa kuvaa kofia, kusubiri na kuosha. Oh, baada ya muda nimeshaosha nywele, sasa hivi ndo naweka steaming. Niliosha nywele off camera. Hii steaming kama mlivyoona ni mchanganyiko wa yai, aloe vera na asali, na napaka kuanzia chini kwenye ngozi mpaka juu, na nitasugua kwa kumassage ngozi kila kipengele ambacho nilikuwa nimekitwist, yale mafungo yote. Kwa nitafanya hivyo kichwa kizima. Steaming nimeitenga, nyingine nimeweka kwenye kijibakuli kidogo, nyingine nimeweka kwenye spray. Kwa ambayo nitakuwa naona spray haifiki, nitakuwa natumia mkono. Na sehemu nyingine pia nitakuwa natumia hiyo spray. Nitaendelea kufanya hivyo mpaka mwisho. Nitaendelea kumassage kuanzia chini kurudi juu, nahakikisha kabisa ngozi yangu imepata ile steaming na nywele mpaka ncha ya mwisho imepata hiyo steaming. Labda tu nikuelezee kidogo faida nyingi utakazopata ukiwa unatumia hii steaming ya asali, aloe vera na yai. Itakusaidia sana kwenye kukuza nywele zako kwa sababu aloe vera kama aloe vera na yai inafungua vile vinyweleo vyote vilivyopo kwenye ngozi ya kichwa. Kwa hiyo itasaidia kukua kwa nywele yako, lakini pia italeta mng'ao juu ya nywele yako, lakini pia itaondoa ukavu kwenye nywele na mba wote walioko kwenye nywele na magonjwa yote ya ngozi ya nywele. Kama unavyoona hapo, nimeweka steaming kuanzia pembeni, nikaja nyuma, nimekuja kumalizia na mbele, nilikuwa na maana yangu. Steaming hii ina mtindo wa kuchuruzika kwenye ngozi, especially usoni ukifika katika nywele za mbele. Kwa hiyo nimemalizia mbele ili niweze kucontrol hiyo michuruziko ambayo inakuja usoni, unafuta ili isiingie kwenye macho. Unatakiwa uwe makini sana na macho yako kwa sababu aloe vera na yai ikiingia kwenye macho huwa inawasha, inauma na sio vizuri kwenye afya ya macho yako. Kwa hiyo nitaendelea mpaka mwisho kuzifunga. Na sasa nimemaliza kichwa chote, ninafunga kitambaa ili kuzuia yale majimaji ya steaming yasichuruzikie usoni. Nitavaa kofia, nitakaa kama dakika 45 au lisali moja, kisha nitazifungua kwa ajili ya kuziosha. Lisali moja limepita, nitafungua hizi nywele. Steaming imekolea kabisa, nywele zimekuwa laini. Na kwa kuosha nitaosha off camera, lakini nitaosha na maji ya baridi.
Bila kutumia shampoo, ni maji peke yake ambayo nitatumia kuoshea, sitatumia shampoo. Nywele zangu ziko tayari, safi, hakuna mauchafu chafu yote yaliyogandia ya steaming wala ya mba walioko. Ngozi iko clear, nitakuonyesha baada ya kubana. Nitazinyoosha nywele zangu kwa kuzibana na kutwist hizo nywele za mbele. Unaweza pia ukanyoshea kwa kutumia uzi kichwa kizima kama hauendi sehemu, utafunga mabutu hata matatu au manne au matano kwa uzi. Toka hapo nywele yako inakauka tu yenyewe. Mafuta ninayotumia ni mafuta ya mchanganyiko wa mnyonyo, vitunguu saumu na mafuta ya nazi, mafuta ambayo nimetengeneza mwenyewe. Nimeweka pia koko la parachichi. Nywele zangu ziko tayari, safi, ngozi ni nyeupe kabisa, mafuta yamekolea, nywele ukishika ni laini, bado ina unyevunyevu wa ubichi lakini itakauka tu yenyewe. I'm done.
Please don't forget to subscribe.
Kwa heri,